Mimi nimeitika wito wenu, nimefika. Sasa mkianza kulia mtanikumbusha ya nyuma. Kama ni kulia tumeshalia sana. Sasa hivi kilichopo, naomba tu tuzungumze yale ambayo mmeniitia ili tuweze kuyajenga.
Shemeji, mimi nimekuita. Dada aliomba kikao, anahitaji kuzungumza na sisi. Unaweza ukazungumza.
Ni kweli niliwaiteni katika hiki kikao, lakini kubwa ambalo limenileta hapa ni kuhusu hao mabinti. Nimekaa huko nimefikiria ni kwamba kaka yetu sasa hivi umepata matatizo na upo na hawa watoto wa kike na ni wakubwa, wameshakuwa wakubwa. Sasa sio vizuri kukaa na mabinti wa kike, inabidi niwachukue mimi niende nikaishi nao. Ni hivyo.
Ni sawa, wazo lako liko vizuri, kwa sababu hata mimi pia kwa hizi siku zote hizi nakaa nafikiri na kutafakari juu ya hawa kwamba wataendelea kulelewa kwa namna gani. Kwa hiyo kwa wazo uliowaza wewe ni sawa, labda tumsikilize ndugu yangu hapa.
Mimi nimewaelewa. Ulichokizungumza shemeji kina maana sana. Lakini ninachokiomba, dada umchukue mmoja na mmoja abaki nyumbani. Kwa maana ninapoenda na kurudi, huyo ndio atakuwa kama faraja yangu.
Ni kweli kaka ulichosema. Najua kwamba kwa wakati huu una pigo zito sana na natakiwa upate faraja, lakini hawa ni watoto mabinti wakubwa, wanapaswa kukaa na mtu wa kike kwa sababu mama yao ndo alikuwa msimamizi mkubwa katika familia. Inabidi mimi niwachukue watoto wote niende nao. Naomba nielewe kaka.
Mimi nilikuwa naona naye pia ana haki ya kubaki na mmoja, kwa sababu ukikumbuka huyu mtu ametoka kwenye matatizo juzi, alafu leo aje abaki peke yake, huoni kwamba tutakuwa tumemwacha katika wakati mgumu? Labda cha kufanya kama ingewezekana, ungeondoka na mmoja na yeye abaki na mmoja, hilo kidogo litakuwa la maana.
Basi sawa, nimewaelewa. Nitamchukua mmoja japo yule mkubwa, nitakuachieni huyu mdogo. Sikilizeni wanangu, sikilizeni. Msiwe hivyo sasa. Sasa mnavyolia nyinyi
Nitakaje bila mdogo wangu?
Sio hivyo, mtamhuzunisha baba jamani. Hebu baki.
Mwambie shangazi, mimi siwezi kukaa mbali na mdogo wangu.
Naomba mnyamaze basi. Jamani, nyamazeni. Kwa nini mnakuwa hivyo? Hebu nyamazeni basi jamani.
Siwezi kukaa mbali na mdogo wangu.
Tutarudi kumuona na baba naye apate nafuu kuja kwako. Hebu nyamazeni.
Bado sema usipete ananikia mimi bwana.
Mke wangu, nikwambie kitu.
Niambie mume wangu.
Unajua wanetu mimi nilianza kuwapenda kabla hawajazaliwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Ehe. Wewe umesahau kwamba siku zote mbegu bora ndio inatoa mazao bora, si ndivyo? Na ndio maana mimi katika kuhangaika kwangu kote nimepepesa macho kulia kushoto, nikaangukia kwako. Wewe mweupe, mimi mweusi, watoto wamechukua kwa mama, angalia wanavyong'aa. Haki ya Mungu tena. Na sikuongopee mtu bwana. Nyota njema inaonekana saa ngapi?
Asubuhi.
Sasa.
Sasa hizi.
Salama. Karibu.
Vipi? Da Najma yupo?
Hapana, ametoka.
Ametoka. Sio mbaya.
Na babu halafu na
Haina shida. Haya, kwema.
Kwa hiyo
Umesema ametoka, ameenda wapi?
ameenda kwenye kikundi.
Ah, kwenye vikoba. Ah. Kwa nini unamhitaji?
Shangazi yangu.
Shangazi yako Najma?
Eh.
Ah, wewe mwenyewe unaitwa nani?
Naitwa Zai.
Wewe unaitwa Zai. Okay. Ah, unajua mimi sikai mbali na hapa. Nakaa tu hapo juu. Na mara nyingi huwa napita hapa.
Ah.
Na mara nyingi nikipita hapa wakati mwingine nakuta umekaa kwenye mkeka kama hiyo, wakati mwingine unakaa kama hivyo ulivyokaa. Lakini kila ninapokuona naona ni mtu ambaye yani kama mtu una mawazo hivi mengi. Una tatizo gani?
Amna, ndo nilivyo, niko poa.
Ah, bwana. Hakuna, mimi sijui kama kuna binadamu yoyote yuko hivyo. Mimi nimezoea kumuona mtu akiwa akiongea, akicheka na wenzie. Lakini unakuta tu uko mwenyewe afu uko ni mtu unafikiria vitu fulani hivi. Hebu niambie tafadhali.
Amna, namkumbuka tu mdogo wangu.
Sasa mdogo wako ndo akufanye wewe ukae kiunyonge unyonge hivyo. Si swala tu la kumwambia shangazi yako bwana mtumie nauli mdogo wangu aje huku. Si swala la kawaida tu.
Mdogo wangu hawezi kuja huku.
Sasa Zai, kwa nini sasa baba asikae na mama? Yaani baba akakaa na mke wake, mdogo wako akaja huku. Hebu Zai, ngoja kwanza. Mimi kama nimekosea kukushauri hivyo basi naomba tu nisamehe.
Umenikumbusha mama yangu. Mamangu ameshafariki.
Aya.
Ndio maana tumeshindwa kuishi na mdogo wangu. Mama, vipi? Mama, pole. Sasa baba mdogo wangu. Mama. Sasa kimbia. Mama, mama, kila mimi basi. Mama, mama.
Mwanangu,
Mama.
nakupa hii kinga, usivue mwanangu, usivue hata siku moja. Shika kinga hii.
Mama. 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 Mama, mama amka. Mama, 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 usiniache peke yangu mama. Mama, mama amka. Amka mamangu. Mama, usiniache peke yangu. Mama, usiniache peke yangu. Mama. Mama amka. Mama, usife mama yangu, mama. Mama, mama amka.
Pole sana. Pia samahani, mimi sikuwa najua hilo. Samahani sana. Samahani sana Zai. Pole. Lakini wewe kwa hali ulionayo si hali ya kukaa peke yako peke yako kama hivi. Lakini ungekuwa umejichanganya na wenzio, unakaa na wenzako, mnacheza, mnaongea, mnabadilishana mawazo, usingekuwa na hali hiyo.
Mimi ni mgeni, sina marafiki.
Oh, basi sasa sikia. Mimi nitajitolea kwa rafiki yako, tena wa karibu, ambaye nitahakikisha mimi nakupatia wewe furaha na unasahau kabisa hayo mawazo ya msiba. Si unanielewa vizuri? Na mimi kukuhakikishia hilo, mimi naanza leo kufanya hiyo kazi. Sawa? Usilie.
Kweli.
Wala usijali, mimi nitajitolea hivyo, nitakufanya uwe mchangamfu. Usilie.
Sehemu hii yote ilikuwa
Eneo lote hili la kwako? Ha?
Baba.
mpaka
Karibuni.
Haya, asante.
Karibuni.
asante.
Haya, asante. Asante.
Ah, huo kwanza ungeuacha, kalete mkeka kwanza. Weka kwanza. Sasa hapa yani kuanzia ile juu yako uiona hii nyumba, utajua tu mazingira.
Una eneo kubwa.
Utajua mazingira.
Karibuni.
Asante. Allahu Akbar.
Karibuni.
Ah, asante mama.
Asante.
Shikamoni.
Marhaba.
Maba hali.
Ah, namshukuru Mungu sijui uko mtokako.
Kwema.
Nzuri, pole na kazi.
Nishapoa karibuni.
Si mwenyewe uko unaosha vyombo, si ndio unatoa ukoshe?
Karibuni sana.
Sasa mama, tusipoteze muda sana, sisi tumechoka.
Be baba.
Huyu ndio yule mama yako nilikuwa nakuzungumzia kila siku. Nimeamua kumleta.
Karibu sana mama.
Aya, asante mama. Asante sana.
Jisikie tu uko nyumbani.
Hamna shida mwanangu.
Huyu ni binti yangu.
Ah, ndio Taisa.
Taisa ndio huyu.
Ah, dadake anaitwa nani vile?
Anaitwa Zai.
Dadako anaitwa Zai.
Tazai.
Yuko wapi yeye?
Yeye yupo kwa shangazi.
Ah, Mungu akipenda nitamjua.
Sana.
Inshallah.
Sasa mama, mimi ninachoomba umpe sana ushirikiano wa dhati kutoka moyoni. Huyu ni mama yako.
Jali baba, kwa jinsi ulivyokuwa mpweke, wewe mwenyewe utafurahi baba.
Haya.
Mimi naona ngoja nikaendelee.
Na huo uingiza ndani na sisi tena tunaenda kupumzika. Nimechoka. Nimekwambia karibu sana.